Ikumbukwe, ikumbukwe.
Ikumbukwe kuwa zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi.
Ni maneno ya mwana mfalme wa Daudi, kijana Suleimani aliyejaa utajiri, busara na hekima ya kimungu.
Ewe binti Afrika, yasikilize maneno yangu yaliyoandikwa na kutunzwa kwa wino wa dhahabu, ukajifunze na kuitunza historia ya watu wako, huku uking'ara na kuimarika zaidi.
Basi wakati nchi yenye nguvu ulimwenguni ikitawaliwa kwa mkono wa Mheshimiwa Donald Trump, dunia ilifunikwa na giza totoro na zito. Ile taasisi iliyo mithili ya jicho la wanadamu ikasimama kidete.
Takwimu zikarejelewa, pakawa na taharuki yenye wasiwasi usio kifani. Hofu ikatanda, tumaini likatoweka.
Kama unavyofahamu, wakati nao hauna hiana, hivyo machweo na mawio yakachukua nafasi yake. Palikuwepo moja ya nchi ipatikanayo kusini mwa jangwa la Sahara, ikionyesha mwangaza na tumaini kwa wana ulimwengu. Mama Tanzania, mwana wa Afrika, alijipatia sifa kemkem, huku dunia nzima ikiwa katika giza hilo, ambapo hata wale walioamini nguvu ipitayo asilia nayo pia baadhi yao waliteteleka.
Ramani ya dunia ilichorwa na rangi nyeupe ikakolezwa tu, Tanzania. Ndege zikapishana katika anga lake, pakawa kimbilio kwa wana ulimwengu, wakiamini Tanzania ndiyo eneo salama.
Tanzania is ready and Tanzania is open for you.
Come here. It's very safe. The processes and procedures for limiting the spread of the COVID-19 is being followed.
Tanzania is so beautiful. We love Tanzania.
Oh man, I want to spend all my US dollars here on these beautiful Tanzanian people and go climb Mount Kilimanjaro. Tanzania!
Sifa zote hizi kwa mama huyu hazikuzuka tu, bali yupo aliyeitwa kwa majina kede wa kede, Anko, Chuma, Mwamba,
Bulldozer, Mzalendo, Jiwe, mtetezi wa wanyonge, Kamanda
Mzee Baba na mwana Afrika.
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Sasa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich.
Huyu ndiye yeye aliyeheshimisha na kuionyesha dunia kuwa Mungu yupo na Watanzania.
Niwaombe tena Watanzania, kama kuna mahali tumetetereka, tuendelee kumwomba Mungu. Tuanze kwa leo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameshaanza. Kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania.
Nayo Tanzania ikakuwa katika hekima na kimo, ikaufikia uchumi wa kati, akawa na shangwe ya furaha kuu kwa mwangaza mwema wa jitihada za maendeleo ya vitu katika watu.
Miradi mikubwa ikazinduliwa,
Mashirika mbalimbali yakafufuliwa,
watoto wanyonge shule bure wakasoma,
barabara zikatandikwa mikeka ya maana,
na wala hakusahau maboresho ya usafiri wa angani na majini, mpaka maneno yakasikika yakisema,
Vyuma vimekaza.
Lakini ukweli ni kwamba vyuma vimekaza. Sasa vyuma havijakaza kwa mafisadi peke yake. Vyuma vimekaza vile vile kwa wananchi wa kawaida.
Ni vigumu sana na sio rahisi kusahau jitihada na uzalendo wake mwamba huyu kwa mama Tanzania.
Ikawa asubuhi, ikawa jioni, muhula wake wa kwanza ukamalizika. Macho ya dunia yalimuona, masikio ya Waafrika yalimsikiliza, hisia za wanaulimwengu zikadhihirisha ubora wake, akisema na kutenda bila tashwishwi.
Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini.
Ni mengi sana ambayo ameyafanya daktari huyu mzalendo wa kweli na mwana wa kweli wa Kiafrika. Mara zote shati au tisheti aliyovaa na hata koti la suti yake ilidariziwa nembo ya Kiafrika.
Maneno yake yakajaa Afrika, huku akithubutu akitenda na kusema,
nchi hii ni tajiri, Tanzania ni tajiri ndugu zangu. Kwa hiyo wala tusiogope kuyasemea haya na kusimama imara katika kulinda rasilimali zetu. Na ifundishwe historia ya Tanzania. Tumesoma mno historia za mbali huko, Mwanamtapa, Othman Dan Fodio na kadhalika, the Mali Empire. Tunataka watoto wetu wafundishwe historia ya Tanzania, na hiyo ndio itasaidia kujenga uzalendo.
Msemo wake wa siku zote ulikuwa hapa kazi tu, akituhamasisha kujituma kwa ajili ya ukombozi wa kiuchumi na kifikra,
akiamini vita ni kubwa sana upande huo.
Kwani unamlilia sana Dr. MAGUFULI?
Mama alitusaidia kwa upande wa elimu sana.
Pole sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Pole na msiba.
Asante.
Kwa nini kifo hiki kinakuumiza sana?
Kwa sababu MAGUFULI tulisoma elimu bure, sasa hivi elimu bure itapata wapi?
Ee Mungu, kwa nini umeruhusu yote haya? Ya nini uichukue roho yake wakati ulifahamu jicho la dunia lilitazama maamuzi yake? Aliutoa upofu wa viongozi wa dunia kwa kukutukuza wewe, nawe ukaonyesha ukuu wako kwa kuwalinda watu wake.
Anatimiza miaka sasa pasina sisi.
Sauti ile ya kizalendo iliyojaa ujasiri na hamasa bado imewavaa wana wa Kiafrika.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu.
Tunahitaji sisi Watanzania kujenga taifa moja lenye umoja, lenye kuleta maendeleo, ambalo kila Mtanzania ana haki ya kutajirika, kwa sababu hii ndiyo nchi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ni lazima tutajirike kwa kufanya kazi.
Lakini kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni vyako, na mali yote ni yako na hutoka kwako, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba,
Roho yake ipate rehema mbele zako, uipumzishe kwa amani.
nawe usifiwe na utukuzwe milele na milele katika ulimwengu huu uliopenda kiumbe uliyemuumba kwa mfano wako aishi.